Hi guys, I hope each and every one of you mmeshinda fiti. Karibuni sana kwa episode ya Neema. Tutapata Mark na Neema wako pale kwa farm, wanaongoja sasa nini ya Sharon, harusi ya Sharon. So Neema wanaongea hapo. Mark anaanza kuambia Neema vile life yake ilipata meaning the moment alipatana na Neema. Neema anaanza kumwambia uko sure na vile tulikuwa tunakuletea mashida. Mark anamwambia hizo shida ndio zimetufanya tukue strong each and every day. Anaanza kumuuliza stori za Eddie na yeye Neema anamwambia mi already nilisha making up my mind, I'm not going back there. Tunapatana na Eddie, alikuwa pale amezubazuba na chill Jojo. Finally Jojo anatokelezea, anamhug, anaanza kuongea. Eddie na yako zile za hi princess, how have you been? Wanaendelea kuongea, I missed you so much. Anaanza kumhug hug tena. Like si mnajua vile msee hukuwa na excitement after umepatana na mtu you've been waiting to see them for long. So hivyo ndivyo iko. Tunapatana yeye Karen anahangaika kila kona. Anaamua kupigia Naomi. Karen hiyo time alikuwa tu hapo kwa bed ana nini, ana chill tu. Anaanza kupigia Naomi akilia, anamwambia Naomi, you are an animal, you are a monster, we ulienda ukaniachia hizi shida zote, but hatusikii sauti ya Naomi. Tunatoka hapo tunaona Eddie wako na Jojo bado wana discuss kuhusu familia hapo. So Eddie anaanza kumwambia kuna vile ametafuta 4 bedroom apartment na hiyo apartment kila mtu atakuwa na room yake na at the same time kutakuwa hadi na an extra room ya guest. Jojo anamwambia sasa mi issue niko nayo ni moja, mom alibadilika. Mi sijui how you will win her back, lakini ameharibiwa na Mark, sijui amemroga ama ni nini. Mi nilikuwa tu nasikia kucheka. And then Eddie anamwambia usijali, mimi mwenyewe nilipatana na mamako akiwa mdogo, so I'm the only one who knows to her heart. Tu anatoka hapo, Jojo anaanza kuambia babake ako na haraka waende wakanunue nguo. So si Jojo anapanda gari and then anamuuliza dad, is this your car? Eddie anamwambia yeah, you like it? Jojo anasema yeah, so much. Anamwambia don't worry, I'm going to get you that one as you graduate.
Eti wanapatana, so ndio huyo anaangalia angalia surrounding, yeye anatoka anaenda.
He, wanapanda gari, but before that si mmeona kuna vile babake ako kwa gari nikaa anatafuta tafuta kitu.
Wanaenda. Kate na yeye si walikuwa wameongea na uncle yake.
Eddie walishafika kwa duka ya manguo. Jojo akaenda akachange na akakuja na hii nguo ya pink. Eddie akaanza kumwambia you look so cute in it. Did you love it? Jojo anamwambia yeah, I love it. Eddie anamwambia okay, let me make payments and then we go. Anaanza kumuuliza by now your mom is in that farm, right? Anamwambia yeah, okay, let me see what to do. Then before that anamwambia ati ama nikupeleke huko graduation. Jojo anamwambia no, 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 I just get a cab, don't worry. Jojo yeye anaenda kuchange na yeye Eddie anabaki pale eti ya make payments. Ha? Harusi ndio hii ilishafika finally. Ian kako kule kanazunguka zunguka kona zote. Si mnajua tu vile watu hii hukuwa especially boys. So ndio wao. Finally, finally the bride is here. Nani Isabel ni yeye anaongoza nini? Ni yeye anaongoza wimbo ya harusi. Ile wimbo ya Kikuyu wanaimba tu na Kikuyu, msidhanie eti nimeongezea ama nini. Wanaimba na wimbo ya Kikuyu ile ya Mohikitoyo mwamonireko mothako. Sasa Isabel anasema Sharon toyo mwamonireko. Then Sharon anakaribia hapo place Val ako. Val anamwambia aki mom, you look so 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 beautiful. Na yeye Neema anaanza kumwambia aki Sharon, I'm so so happy for you. Then Sharon anasema tu thanks. He, kale ka receptionist ka hoteli ya kina Eddie ndio aka na wako na msee mwingine. Walikuwa na chill Karen atoke kwa room. So anamwambia excuse me Madam Karen, huyu anaitwa sijui Alfred. Ametumwa ati akusaidie kutoa mizigo. And then nani anamwambia Karen anamwambia ati ampatie another 30 minutes anaenda. So na yeye huyu dem anaambiwa ati umeambiwa ati uchukue keys za gari hapa kwa reception uende uipeleke kwa yard ama uwapigie place watakujia place huko wataikujia hapo. Karen anamwambia okay ni sawa, wanaenda. Karen anabaki hapo anaanza kusema I just hope all of you are ready because what I'm going to do to you people, hey, hamtapenda. So in short Karen ana plan for revenge.
Sharon ndio hiyo wako pale kwa podium na nani na Duncan ana nini anamuunveil kutoka kwa ile veil alikuwa amefunikwa nayo. We hajaanza kukumbuka story ya Mark, eti alikuwa anataka Mark kitambo. Anaanza kuflashback hii siku. Guy, aki Sharon atatuonyesha mambo. Anaanza kuflashback hii siku. So kila mtu huko kwa congregation amezubaa tu. Sharon na yeye the same tu amezubaa. Then Sharon ako zile za nani mchungaji ako zile za Sharon, will you take Duncan to be your nini, to be your wedded husband, blah blah blah, hizo vitu. Sharon anabaki amezubaa. Neema ndio huyo anaamua kumuongelesha, anamuuliza Sharon, ni nini mbaya? Sharon haongei. Duncan bridegroom yake, groom wake alikuwa nani? Mark. Ndio huyo wanazubaa tu anamwangalia. Neema anaamua kumuongelesha, anamuuliza Sharon, ni nini? Sharon anaanza kusema hata sielewi, mimi siamini ni mimi nafanya harusi. Neema anamwambia usijali, unafaa uamini because leo ni siku yako na unafaa kukuwa na furaha. Jayden na yeye si ni graduation yake, washaonana na Jojo. Before onane na Jojo wako na mzai wake hapo na nani baraza, anaanza kumwambia wow, I'm so so happy for you my son, I'm very proud of you. Jojo na yeye anatokelezea. So Jojo si anasalimia baba ya Jayden, then wanaendelea kuongea. And then Jojo anaambia Jayden kuna vile mzae wake amerudi. Ah, okay. Jayden anaonekana hajafurahia. Reason being, si mnakumbuka Brayo kuna vile alimguzia hiyo story. So anaona kuna vile kuna ukweli hapa. So anafurahia. Anamwambia usijali, we'll talk about it after nini, after event. Sawa. Wanaenda ndio Jayden avae gown. Then back kwa harusi. Mark ndio hawa bado wamezubaa, wanashangaa Sharon ana nini, anangoja nini? We guys, Sharon ni wa maajabu. Oneni vile alitoroka. Duncan akamfuata, akamuongelesha, akamwambia Sharon, najua vizuri sana mimi sijawahi kuwa bwana mzuri kwako. Najua vizuri sana hunipendi, lakini nataka unipatie just one last chance. Sitawahi kuomba hivi tena. Sharon, nimepitia mengi, nimekupitishia mengi, na the more nakupitishia hiyo mengi, ndio na realize it nakuja kukulose. So please, just find it in your heart to forgive me na unipatie just one last chance. Sharon anaonekana bado amezubaa hapo, ameng'ethia ng'ethia, but finally anakubali. Alimwambia, wa, nimekubali ukuwe bwanangu. Nimekubali, sina shida Duncan. Duncan anafurahi, kila mtu anafurahia congregation, yani wanaanza kuululate huko na finally wana hug. Tunatoka hapo, Kate finally walishaonana na uncle yake. Reason ya kuonana huku kwa forest ni baba ya Kate alikuwa anafuatilia huu uncle yake, so by now already alikuwa ashajua atampata kwa barabara, so akaona akuje kwa forest na yeye akainform Kate. So na yeye anakuja anamwambia Kate, pole sana, kuna vile babako alikuwa anajaribu kunifuatafuata, so sikutaka tunini na yeye huku, sikutaka akuone especially huko kwa barabara. Kate anamwambia ni sawa tu, haina shida, ni nini inaendelea huko? So Kate anaanza kumwelezea issues zenye ziko kwa hiyo nyumba, na yeye anasema hayuko at peace because she wants her baby to be, his or her baby to be at peace. Tunatoka hapo tunaona wase wa graduation hii kwa kina Jayden sasa wanasherehekea huko, wanafurahia wakijipiga mapicha. Then tunatoka hapo tunaona uncle ya Kate bado wako na Kate wanaongea pale. Guy, wakiwa tu hapo wakiongea, tunasikia tu buda ya Kate amesema Catherine, Catherine. Sasa hatukuonyeshwa ni kama alimuona ama alikuwa tu anaitana for the sake, I don't know, ndio atokelezee, I don't know, but mi ni kama niliona amemuona juu kuna mahali tulionyeshwa Kate akitoroka, so tunaweza kuelewa vizuri kwa episode ya Thursday. Wah guys, hey, I don't know what will happen. Jayden ndio huyo ashavaa gown, babake hata haamini, anamwambia aki Jayden asante, Asante kwa kutoniaibisha. Jayden anamwambia, buda, niliona vile vyote ulikuwa una struggle, so there's no way ninge let go. Okay. Babake anamwambia, Jayden, ungeniambia mapema tungekuwa tumepanga hata nikuchinjie kakuku. Jojo anasema, we can still celebrate later. Okay. Then wakiwa tu hapo, mzai fulani anatokelezea na Wilkista. Anaanza kuambia Jayden, Jayden, you've been one of our students who are getting sponsored, and I would like you to meet the lady who has been sponsoring your education. We guys, yani the shock that was there. Ni Wilkista. So anaanza kumwambia, congratulations my son, congratulations my boy. So mzae akakuwa stranded, your son, your boy. Anamwambia, yes, Jayden is my firstborn son from my first marriage. Hapo Baraza anaonekana ameaibika, kuna vile ako down, I don't know. So mimi chenye sikuelewa ni Jayden alikuwa anadhania ni babake analipa fee ama hata Baraza alikuwa anajua. Hizi maswali zote zenye tuko nazo lazima tutaona kwa episode ya Thursday, tuone vile Jayden alireact, kwa sababu vile mamake alimhug Jayden hata hakureact, yeye tu alinini, yeye tu hata hakumshika amhug or something. No, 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 no. Iliisha hivyo. Na hivyo ndivyo episode iliisha, my guys. Tuonaneni kesho. Good night.